Aingie ndani kwake aoge muda anaotaka, asubuhi, saa 4, saa 5, saa 12 jioni, saa 8 ni kuoga tu. Serikali yenu bado itaendelea kuleta kuongeza mradi huu uwe na maji ya kutosha, kwa sababu tumeona Kakola ni mji unapanuka sana. La pili, Mheshimiwa, umeme. Kuna maeneo bado nguzo zimepita, wananchi hawajapata umeme. Mbona mvuti umeme? Umeme upo. Rais wetu amesema anataka kila nyumba ya Mtanzania iwake umeme. Kwenye ghorofa umeme unakwenda, nyumba ya kawaida unakwenda, mpaka kibanda cha nyasi nacho kipate umeme. CCM oye! Bei ya kuvuta umeme si mnajua imepunguzwa kutoka 380,000 sasa ni shilingi 27,000 tu. Umeme mkandarasi tumemleta Kahama ili aje mpaka Kakola apeleke nyumba zote ziwe na umeme. Sawa jamani? Swala la nguzo, hata kama nyumba ingekuwa kule inahitaji nguzo 10, 12, 20, tutatundika nguzo na nyaya mpaka nyumbani kwako. Hakuna kulipa nguzo, hakuna kununua nguzo. Narudia tena, hakuna kununua. Na ikitokea mtu unatozwa nguzo, kamata yule aliyekuambia akuuzie nguzo, peleka polisi. CCM oye! Ndugu zangu, na tumewaambia kulipia TANESCO sio lazima nyie mwende Kahama kulipa. TANESCO wahame tena kule, waje hapa Kakola wapokee malipo ya kila mmoja na kujaza anwani ya mahali ulipo ili usubiri umeme.
Ile tathmini ni tathmini nzuri, lakini shirikishi imekuwa ni ndogo tu. Wananchi tunaotakiwa kuondolewa pale ni 400 na kitu, lakini kwenye mtasari ule waliokaa ni watu 54 ambao mtasari ule walikubaliana pesa fulani, lakini wengi wanasema pesa ile haitoshelezi kwa sababu tuko kwenye uchumi wa kati. Ukiwa kama waziri mkuu wa nchi hii, nenda nalo hilo ukalifanyie mitatu ambayo ni miezi 36 tumepewa milioni 4, milioni 2. Mheshimiwa, ile sio haki. Na kuomba mheshimiwa uende na hilo ukalifanyie kazi. Hatujaridhika na tathmini hiyo, si shirikishi kwetu. Tuombe kitu kimoja, Bulyanhulu kama alivyozungumza mbunge wetu, jimbo la Msalala ni tajiri sana, lakini kata potential ni kata hii ya Bulyanhulu. Tumeenda kuwa kama mji wa Toronto, ukitusimamia vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ninaamini kwa kuwa mimi ni kijana na mnaniamini, nitaenda kupambana kuhakikisha ya kwamba tunashikamana ili kuleta maendeleo. Jimbo letu ni tajiri sana, lina rasilimali nyingi sana, ni wakulima wa kila aina. Kwa hiyo niwaombe tu turidhie na niwashukuru wote kwa kuja kuhudhuria mkutano huu, na tumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali wito wetu kufika katika maeneo yetu matatu.